Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa leo tunaendelea darsa yetu kwenye kitabu hichi, Kitabul Musabbiati Tuhfatul Abrar, katika kuelezea Suratul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Tuliona katika darasa zilizopita nyuma faida yake, na leo inshallah tutaendelea kuelezana faida ya sura hii. Asema faalamu, tambua, ya akhil muridu salihi, ewe mja mwema mwenye kutaka mambo yako yaende, anna hadhihi suratul jalilat, hakika sura hii tukufu, inna anzalnahu mashhuratun, hii inajulikana sana, fi jalbi rizqi, katika kufungua riziki, walghina, na sura hii inajulikana sana katika kupata utajiri, wattaqwa, na sura hii ukisoma utapata taqwa, wataati, na pia utapata taa ya Allah, walhifdhi, na pia sura hii itakuhifadhi min jamii albalai, kutokana na mabalaa yote. Inna anzalnahu, hiyo ndo faida zake. Akasema faman kanat lahu ila Allahi ta'ala hajatan, mtu yeyote atakayekuwa na shida kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi falyaqra'u inna anzalnahu fi lailatul qadr 41 marra. Ukiwa na shida yoyote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, soma inna anzalnahu fi lailatul qadr mara 41. Ukimaliza hapo, thumma yad'u bihadha duai, kisha utasoma dua hii nitakayokusomea hapa 41 mara. Dua hii pia utaisoma mara 41. Ina maana unapomaliza kusali salatul fajr, ukitaka riziki zako zifunguke, mambo yako yaende, biashara zako ziende, basi ukimaliza kuswali swala alfajiri utasoma inna anzalnahu mara 41. Ukimaliza hiyo mara 41 utasoma dua hii, anasema Allahumma ya man yaktafi man khalqihi jami'an wala yaktafi anhu ahadan min khalqihi jami'an ya ahadu ya man la ahada lahu inqata'a ar-raja'u illa minka wa khabatil amalu illa fika ya ghiyathul mustaghithina aghithni aghithni aghithni. Hapa wayukarraru aghithni 7 marat. Neno hili aghithni aghithni utalirudia mara 7. Kwa utasoma dua hii, Allahumma ya man yaktafi an khalqihi jami'an wala yaktafi anhu ahadun min khalqihi jami'an ya ahadu man la ahada lahu inqata'a ar-raja'u illa minka wa khabatil amalu illa fika ya ghiyathul mustaghithina aghithni. Ukifika hapa aghithni aghithni utalirudia mara 7. Kwa dua hii utaisoma mara 41. Ukifika hapa mwisho kwenye aghithni utarudia mara 7 hapo. Akasema fa innaha tuqdha biidhnillahi ta'ala wa dhalika mujarraba. Anasema ukifanya hivi shida zako zote, matatizo yako yote, riziki zako zote zitafunguka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tena akasema wa hadha mujarrabu, na dua hii ni dua mujarrabu kabisa. Kafanya hivyo ndugu yangu Muislam, baada alfajiri ufanya hivyo, kisha uone mambo yanapokwenda inshallah. Tumuombe Allah tujalie khairi, tukutane katika darasa zinazokuja mbele hapo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.